إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia sababu za migogoro. Sababu za migogoro tukataja baadhi ya sababu, lakini bado hatujazimaliza. Sababu ni nyingi, tunajitahidi tupunguze yani baadhi ya sababu, yani tuzitaje angalau mpendwa mtazamaji au mwanandoa uwe na uweledi fulani, uwe na makele, yani upate kidogo, upate mwanga, yakitokea ujue utatatua vipi. Yani tunataja yale ambayo ni aghlabu, yani intishar, yani akthar intishar, yani yanatokea mara kwa mara. Sababu nyingine ambayo ni miongoni mwa sababu za kuleta migogoro katika ndoa ni mtu kati ya wanandoa kuwa na sifa hii ifuatayo, yani atharthara. Tharthara yani ni mtu mwenye maneno mengi, na hasa hii inatokea kwa wanawake. Atharthara yani kuwa na maneno mengi, mtu anaongea kama amemezeshwa kaseti. Hii nayo pia inasababisha migogoro katika ndoa. Yani almar'atu mithalia, hapa tunamzungumzia mwanamke, upande wa mwanamke sana, akiwa na maneno mengi. Mwanamume pia ni hivyo sana, wanawake ndio wenye tabia hizi. Kwa hiyo almar'atu almithalia hiya allati ta'rifu mata tatakallamu wa mata tasmut wa aina mawaqi'u alkalami wa mawaqi'u as-samt fatakufa lisanaha an laghwi alkalam watasuna lisanaha an safa safa wa ta'rifu jayidan mata yahsunu alkalam wa mata yahsunu as-samt. Naam, mwanamke wa kupigiwa mfano, yani mwanamke bora, mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua ni wakati gani azungumze na ni wakati gani anyamaze. Si mwanamke bora, si mwanamke mzuri yule ambaye yeye hajui ni wakati gani wa kuzungumza na ni wakati gani wa kunyamaza, yeye aongea tu. Kwa hiyo swala hili la kutokujua ni wakati gani yaongee na ni wakati gani wanyamaze, yeye ni mtu wa maneno tu, kitantarira, aongea tu. Swala hili litasababisha matatizo hapo walipo kama ni kwenye ndoa. Alafu mwanamke bora, mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua vile vile aina mawaqi'ul kalam, sehemu za kuzungumza ni zipi, wa mawaqi'u samt, na sehemu za kunyamaza ni zipi. Kuna sehemu mtu ukifika hizo zenyewe za kwambia hapa ongea, sio unyamaze. Ukinyamaza usipoongea hutoeleweka. Na kuna sehemu ambazo za kwambia nyamaza, na ukiongea na kama hutonyamaza hutoeleweka. Kwa hiyo mwanamke bomba, mwanamke mzuri, mwanamke wa mfano ni yule ambaye anajua mahala wakati gani aongee, wakati gani anyamaze, wapi ni sehemu za kuongea Na ni wapi sehemu za kunyamaza. Fatakufa lisanuha au lisanaha, anauzuia ulimi wake allaghwi lkalam, kutokana na maneno ya porojo, zilienda zilirudi, sijui alinacha sijui nini, kama wanavyosema watu, yani maneno ya porojo yale. Watasuna lisanaha an safasifa, yani anauzuia, anauhifadhi ulimi wake na maneno yani ambayo yasiyokuwa na maana. Wataarif jayidan mata yahsunu alkalam, na anajua ni vizuri sana, anajua vizuri sana ni wakati gani wa maneno yanapendeza mtu akiyaongea. Wa mata yahsunu samt, na ni wakati gani kunyamaza kunakuwa ni kuzuri. Kwa hiyo sifa hii inatakiwa mtu asiwe nayo. Sifa ya maneno mengi ni sifa ambayo inasababisha matatizo na migogoro katika ndoa. Maana ukiongea hujulikani wanyamaza saa ngapi, hujui cha kuongea, uongee wakati gani, unyamaze wakati gani, unaongea tu. Kwa hiyo qala Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah, amesema Abu Hamid Al-Ghazali Allah amrehemu, anasema inna lisana ni'ma min ni'ami llahi al-azima, ulimi ni neema katika neema za Allah zilizokuwa kubwa. Wala taifa sunatihi alghariba, na ni katika vitu vizuri vya utengenezaji wake uliokuwa wa kustaajabisha, wa kupendeza, wa kushangaza, yani utengenezaji wake uliokuwa mzuri. Fa innahu saghiru jarmuhu adhimu taatihi wa jurmuhu, yani ni ulimi ni kitu kidogo tu, saizi yake ni ndogo tu. Idh la yastabinu alkufru walimanu illa bishahadati lisan, yani kumbuka kwamba kudhihiri, mtu hawezi kudhihirisha kwamba hii ikadhihirika kwamba hii ni kufuru aliyoifanya au ni iman, ila kwa kutamka shahada mbili. Wa huma ghayatu taati wal isyan, na mambo hayo mawili ndio mwisho hasa wa kutii na kuasi. Kufuru hakuna zaidi ya kufuru, dhambi zaidi ya kufuru, na vile vile imani hakuna kitu bora zaidi ya imani. Kwa hiyo ulimi ni neema, itumike vizuri. Mpendwa mtazamaji, wajaa fi hadithi Uqba ibn Amir, imekuja katika hadithi ya Uqba ibn Amir, qultu ya Rasulullah, sema nilisema au nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, man najat, kupona ni kupi? Yani mahala pa kuponea ni wapi? Nitapona vipi? Yani anamuuliza Mtume. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsik alaika lisanak, uzuie ulimi wako. Yani mahala pa kuponea ni hapo kwenye ulimi wako, uzuie ulimi wako. Kwa hiyo usiwe atharthara au atharthar, usiwe ni mtu mwenye maneno mengi. Na imekuja pia katika hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokewa na Ahmad an Abi Huraira, anasema kwamba ala unabbiukum bishirarikum athartharuna walmutashaddiquna, yani asema niwaambie watu ambao ni wabaya kwenu, yani wale wabaya wenu, waovu wenu niwaambie. Akasema ni wale watu athartharuna walmutashaddiqun, watu wenye maneno mengi, si watu wazuri. Kwa hiyo maneno mengi yanasababisha madhara, yanasababisha migogoro katika majumba. Mtu asiwe na maneno mengi, zungumza kidogo tu, jua wakati gani wa kuongea, wakati gani wa kunyamaza, mahala gani uongee, mahala gani unyamaze. Wa fil hadith, na vile vile imekuja tena katika hadithi, yani wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama athartharun walmutashaddiqun. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika abghadhakum ilayya, wanaonichukiza zaidi mimi, yani ninaowachukia zaidi kwenu, watu ambao yani katika nyinyi ambao nawachukia zaidi na ambao watakuwa mbali zaidi na mimi yani watakuwa mbali zaidi na mimi katika makazi siku ya Kiyama, ni hawa watu ambao ni athartharuna wal mutashaddiqun, ni wale watu wenye tantarira, wenye maneno mengi yelele lelele, Lelele lelele, hanyamazi. Wewe hujamaliza sharuka shabandika cha ng'ombe sijui nini. Watu wa namna hii bwana, hawa hawana salama, nyumba zao hazina kheri, ni maugomvi tu. Maana kama ni mke akiongea, mume kama ni tharthar ana maneno mengi, basi tayari yeye ana moja, mume ana 11. Kama ni mke alikadhalika. Pana amani kweli hapo? Hapana amani. Wa fil hadith, vile vile katika hadithi nyingine imekuja kwamba inasema idha asbaha ibnu adama asbahat al-a'dha'u kulluha tudhakkiru al-lisan taqul ittaqillaha fina fa innaka idha istaqamta istaqamna wa in i'wajajta awajajna. Sahihu al-Jami'. Naam, hadithi inasema kwamba idha asbaha ibnu adam, atakapopambaukiwa mwanadamu, yani asubuhi kukicha, ameamka asubuhi, basi asbahat al-a'dha'u kulluha tudhakkiru lisan, viungo navyo vyote vinakuwa navyo vishaamka navyo, lakini vinamkumbusha ulimi. Ulimi nao pia ni kiungo, lakini viungo vingine vyote vinamkumbusha ulimi. Vinamkumbusha nini? Taqul, vinasema vile viungo kumwambia ulimi, ittaqillaha fina, muogope Allah kwa ajili yetu bwana, muogope Allah, usije ukatuingiza kwenye matatizo. Fa innaka idha istaqamt, kwani au fa innaka idha istaqamta, kwani wewe ulimi ukinyooka, ukiwa uko njia ya sawa sawa, istaqamna, na sisi tutakuwa kwenye njia ya sawa sawa, tutanyooka. Wa in iwajajta iwajajna, ukipinda na sisi tutapinda. Ndio ile misemo ya Waswahili inayosema kwamba ulimi uliponza kichwa. Ni kweli, mtu alichinjwa kwa sababu ya ulimi. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia sana, angalia sana ulimi, ndio atharthar. Wal ahadithu fi dhammi kathrati alkalami watharthara wa bayani khatari lisani kathira walhamdulillah wa man talabaha wajadaha. Hadithi zinazozungumzia, yani kuzungumzia kuhusu kutaja vibaya ulimi, kutaja vibaya, yani kutaja vibaya, kuzungumza, yani ili jambo la kuzungumza sana kwamba si jambo zuri. Hadithi ziko nyingi na zinazozungumzia na kuweka wazi hatari ya ulimi wenye maneno mengi. Alhamdulillah, hadithi ni nyingi, anayezitaka atazipata. Ama al-atharu fakathiratun aidan, athari zinazopatikana kutokana na kuwa na maneno mengi yanayotokana na ulimi ni nyingi. Miongoni mwa hizo athari tunazitaja kwa faida, maana usione kwamba tunazungumza kitu ambacho hakina uzito. Ni kitu kina uzito. Kana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu yadhau hasatan fi famihi yamna'u al-lisan, yamna'u biha nafsahu anil kalam. Abu Bakr radhiyallahu anhu alikuwa anachukua kijiwe anaweka kwenye mdomo wake, anaweka kwenye mdomo wake, yamna'u biha nafsahu anil kalam, anaizuia nafsi yake na kuongea ongea, anaizuia nafsi yake na kuongea ongea. Tutaifafanua zaidi baada ya kupata mapumziko mafupi.